Mohamed Ali Kibao amefanya tuitwe serikali ya wauaji. Tumenasa mipango yao ovu kupitia 4R. Lakini pia mauaji ya Kibao hayakubaliki, uchunguzi umeanzishwa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hapa ndipo penye kiini cha habari yetu ama habari hii ambayo tunaisogeza kwako muda huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania amethibitisha na kuondoa kiu ya watu wengi sana, hasa wafuasi wa chama cha Chadema juu ya uchunguzi wa kifo kuhusiana na aliyekuwa kiongozi wa chama cha Chadema aliyefariki siku za hivi karibuni na kifo chake kuibua mambo mengi sana, ambapo kilionesha kutengeneza hali fulani ya utata na minong'ono mizito miongoni mwa wananchi katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hatimaye leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan amethibitisha mauaji ya kiongozi huyo kwamba uchunguzi umeanzishwa. Je, ni wakina nani ambao wanakwenda kufanya uchunguzi huo na ni nini ambacho kitafanyika ndani ya uchunguzi huo? Tuende moja kwa moja tukamsikilize Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akituambia ama akituelezea kuhusiana na undani wa jambo hilo. Lakini kwanza hebu tusikilize hii kauli yake ya kwanza, kisha tutakwenda kusikiliza Mheshimiwa Rais akitupatia undani juu ya uchunguzi kuanzishwa kuhusiana na kifo cha aliyekuwa kiongozi ndani ya chama cha Chadema Mohamed Ali Kibao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonesha masikitiko juu ya namna baadhi ya vifo vinavyoshughulikiwa nchini. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi, Rais Samia ameeleza hisia zake kuhusu kifo cha Ali Kibao aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema ambacho kimeibua mjadala na hisia kali nchini. Rais Samia alisema, baada ya tukio lile nimekuwa nikiangalia maoni ya viongozi mbalimbali, hisia za makundi yote niliyoyataja zikiibuliwa na kifo kimoja tu cha ndugu yetu Kibao, lakini kuna vifo vinasemwa muda baada ya muda. Aliongezea kuwa hivi karibuni alipokea ripoti kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP kuhusu watu watatu waliouawa Dodoma, lakini matukio kama hayo hayaibui hisia za umma kama ilivyokuwa kwa kifo cha Kibao katika kudhihirisha namna Watanzania na jamii ya kimataifa ilivyoguswa kwa mauaji ya Kibao. Rais Samia amesisitiza kwamba licha ya kifo cha Kibao kuibua hisia na lawama nyingi dhidi ya serikali, ni muhimu kwa Watanzania wote kukemea vifo vyote bila kujali ni nani aliyeuawa. Kifo ni kifo. Tunachotakiwa kufanya Watanzania wote tukemee mambo haya, damu ya Mtanzania ituume, amesema Rais, akisisitiza umuhimu wa kulinda utu wa kila raia wa nchi. Pamoja na hayo, aliendelea kusema, kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji. Hii sio sawa. Kifo ni kifo na hatupaswi kupuuza damu ya Mtanzania. Akizungumza Septemba 17, 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameungana na Watanzania katika kulaani mauaji ya aliyekuwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao yaliyosababisha mshtuko na hisia kali nchini.
Kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi yaliyofanyika katika viwanja vya chuo cha polisi Moshi, Rais Samia amesisitiza kwamba mauaji hayo hayakubaliki kwa sababu yoyote ile. Rais Samia alisema, siku kadhaa zilizopita, ndugu zangu, nchi yetu imepata msiba wa kuuawa kwa mmoja wa viongozi wa Chadema. Kifo kilichosisimua miili na akili za sisi wananchi na kuibua hisia kali hasa kwa wafuasi wa chama hicho. Kifo hicho kimeleta majonzi sio tu kwa Watanzania bali pia kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaoziwakilisha nchi zao nchini Tanzania. Rais Samia aliendelea kusema kwamba mauaji hayo hayakubaliki na serikali imechukua hatua za haraka kuhakikisha uchunguzi unafanyika. Katika hali ya kushangaza, kifo hicho pia kimeleta hisia kali kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaowakilisha nchi zao hapa kwetu. Nataka niungane nao niseme kwamba kwa sababu yoyote ile mauaji haya hayakubaliki, amesema Rais Samia. Ameongeza kuwa serikali imechukua hatua za haraka kuanzisha uchunguzi juu ya mauaji hayo na kwamba kazi ya uchunguzi inaendelea kwa ufanisi. Ndio maana tuliyalaani na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike, na ndivyo inavyofanyika duniani kote na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri, amesema Rais. Kwa upande mwingine, Rais Samia aliendelea kwa kusema, lakini nilikuwa ninasikiliza kwa makini maelezo yote yaliyotolewa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana video ya Slaa, vile vile video ya yule Joseph Yona wa Chadema, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Ninayaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba 2024 kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngurero mkoani Arusha, kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini ninashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4 ili mipango ile waseme si tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu. Kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Ninawashukuru wametambua kwamba nchi hii ina intelijensia kubwa na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi ninayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Ninataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu, uovu huo unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda, naondoka. Hiyo serikali au serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu niseme kuwa tumeapa kuilinda na kuitetea katiba na tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi kwa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Huyu ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na aliyazungumza hayo kupitia kipindi cha maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi nchini Tanzania, ambapo maadhimisho hayo yalifanyika jijini Arusha. Mtazamaji wangu, kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Mheshimiwa Rais, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako, ambapo tunaona kwamba sasa uchunguzi umeanzishwa na rasmi mambo yanafanyika Juu ya kifo ambacho kiliibua mzozo mkubwa, kifo cha aliyekuwa kiongozi wa chama cha Chadema. Weka maoni yako, mtazamo wako hapo chini kwenye upande wa comment.